Hapa Jackie, mambo.
Okay, poa.
Hongera kwa kutimiza mwaka mwingine.
Asante.
Hii style yako ya kuingia ni ya kitofauti. Ni wewe mwenyewe ulifikiria, ni nani amekutengenezea hii?
Actually ni mimi na stylish wangu ambaye sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Noel. Yeah.
Hongera, tumeshuhudia kwenye birthday zako nyingi huwaga unajizawadia. Kwenye hii kuna chochote umejizawadia?
Nimejizawadia kukua. Yeah, nimejizawadia kukua, kubadilika na kufanya vitu vingi zaidi ambavyo nilivyokuwa nafanya mwanzo, kwa sababu unajua kila mwaka inabidi mtu ubadilike. Sidhani kama kuna mtu ambaye anakuwa alafu abadiliki. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu sometimes inabidi uviache afu uendelee na maisha mengine.
Na mara nyingi umekuwa ukishare na sisi kila mwaka kwamba kwenye mwaka huu nimepiga hatua hii na hii. Kwa mwaka huu 2018 kuna hatua zozote umepiga ambazo unajivunia nazo kama Wolper?
Yeah. Tuzo za kuwa strong na kuwa mwanamke ambaye napigana, lakini pia ninayekutana na vikwazo vingi, lakini sibaki nyuma. Naendelea kusonga mbele na kuamini kwamba naweza na nitaweza na nitaendelea kuweza.
Okay. Na hii
Birthday yako iliyopita mwaka jana ulivaa nguo nyeusi, lakini pia leo umevaa nguo nyeusi. Rangi nyeusi kwako huwa inaashiria kitu gani?
Always wanasema nyeusi ni giza, lakini kila mtu ana imani yake. Mimi imani yangu naamini kwamba nyeupe inaenda na nyeusi. Kwa hiyo mimi ngozi yangu ni nyeupe, nimezaliwa mweupe. Kwa hiyo naamini kwamba nyeusi inaenda na rangi yangu na ngozi yangu.
Okay, Morogoro kwenye Wasafi Festival tuliona umepanda na Harmonize alikuita kama si Morogoro ama Iringa, mlipanda mkacheza, stories zikazagaa nyingi kwamba mmerudiana, lakini leo tumeona umemwalika Harmonize pamoja na mpenzi wake Sara. Ulikuwa unataka ufikishe ujumbe gani kwa jamii baada ya kumwalika Sara pamoja na Harmonize? Tena umeposti video yao leo ambayo alikuwa akicheza kwa ukaribu zaidi.
Actually ukiwa Mswahili alafu ukiwa labda kuna elimu fulani hujapitia au hujafika kile kiwango cha elimu, unatakiwa utafute watu waliokuzidi kielimu, kipesa na katika kila kitu udate nao. Kwa hiyo nina almost mwaka mzima sasa hivi na date mtu ambaye ana elimu kunizidi, ana uzungu mwingi, amenifundisha kurudi kwenye uzungu, lakini mimi nilikuwa Mswahili. Kwa hiyo nimeacha Uswahili, sasa hivi ni mzungu. Naweza hata kufanya promotion ya mwanamke wa ex wangu, sio tu kumpost.
Okay. Huyo mtu unaye date naye ni Mtanzania ama naye ni mzungu?
Amechanganyika, lakini naamini sio Mtanzania, au inawezekana ni Mtanzania lakini anaipenda Tanzania.
Umejifunza nini kudate na watu ambao ni Waswahili na sasa hivi kuwa na mtu ambaye ana uzungu uzungu fulani?
Hilo ni tusi. Sisemi kwamba nimejifunza nini, kwa sababu ukiwa unasema umejifunza nini ina maana wale Waswahili uliodate nao kwamba hawafai, ila huyu unayedate naye ndo anafaa. La hasha. Kuna mtu unaweza kwa date naye anakufundisha kwamba kinyongo sio sababu ya wewe kumuumiza ex wako, au kinyongo sio sababu ya kusema kwamba unamlipiza kwa sababu alikuumiza, no. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amenifundisha ni vingi sana ambavyo naamini hata itokee show anaifanya ex wangu nitasapoti kuanzia A up to Z.
Kwa nini hujapenda kushiriki naye leo? Kushare na wewe kwenye birthday yako, siku yako kama ya leo.
Hayupo nchini.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Nafikiri nimemaliza, kuna maswali.